Barabara kabisa, karibu kwenye taarifa zetu. Tunaanza taarifa zetu ambapo mshukiwa mmoja wa ugaidi amefikishwa mahakamani hii leo baada ya kupatikana karibu na shamba la kifamilia la Rais Uhuru Kenyatta. Said Mire alipatikamatwa na maafisa wa kupambana na ugaidi huku mahakama ikiwapa polisi siku 15 kufanya uchunguzi zaidi kumhusu.
Said Mire Siyad aliyeshikwa siku ya Jumanne tarehe 21 mwezi Aprili alifikishwa mahakamani baada ya kupatikana karibu na shamba la familia ya Rais Uhuru Kenyatta huko Gatundu. Akifikishwa mbele ya Jaji Eda Agade, mwendesha mashtaka wa serikali Daniel Karori aliiambia mahakama kuwa polisi hawana ushahidi kamili na wangali wanachunguza, huku wakiamini kuwa kuwepo kwa Said katika shamba kulikuwa na dhamira ya kupanga mashambulizi ya kigaidi. Karori alisema kuwa wanaamini kuwa Said anafanya kazi na wengine wengi, huku maafisa wa kukabiliana na ugaidi wakianzisha uchunguzi wa kuwakamata wengine. Uchunguzi utakaolazimu kushirikiana na mtandao wa mawasiliano wa Safaricom ili kuwatambua washirikishi wake. Vilevile, washukiwa wanane wa ugaidi waliokamatwa jijini Nairobi wamefikishwa mahakamani, mmoja wao akitajwa kama Omar Said Ahmed aliyetajwa kuhusika katika kueneza imani potofu kwa vijana, akidaiwa kumsafirisha mwanawe kujiunga na wanamgambo wa Al-Shabaab. Koti imeamuru kuwa washukiwa hao wazuiliwe katika kituo cha polisi cha Kilimani kwa muda wa siku 15 ili kuwapa maafisa muda wa kufanya uchunguzi. Huku hayo yakijiri, serikali ya Marekani imezuia mali yote inayomilikiwa na Ahmed Dirie na Mahad Karate waliotajwa na serikali hiyo kuhusika katika kufadhili mashambulizi ya chuo kikuu cha Garissa. Ahmed Dirie anayesemekana kuwa kiongozi wa kundi la Al-Shabaab baada ya kufariki kwa kiongozi wao Ahmed Abdi Godane mwezi wa Septemba mwaka 2014. Saida Swaleh, KTN Leo.